Mafunzo na maandalizi ya wabunge yanaendelea jijini Nairobi pale wabunge kutoka kila pembe ya nchi wamekongamana ili kuweka mikakati kamili ya kuendesha bunge la 13. Ni kongamano ambalo limejiri wiki chache baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kongamano ambalo limewaleta pamoja viongozi wa zamani na baadhi ya wale ambao ni limbukeni kwenye tasnia ya wanasiasa. Viongozi kutoka mirengo mbalimbali wameapa kufanya kazi pamoja ili kupitisha miswada ambayo itawafaa Wakenya na maisha yao ya kila siku.
Tukifika pale bunge, wakati inahitaji kukubaliana tutakubaliana. Mahali hatuwezi kukubaliana tutapitana. Na kwa sababu katika bunge kama katika kufanya mjadala lazima kukuwe na wale ambao wanapinga na wale ambao wana support ama wanaunga mkono. Kwa hivyo hakutakuwa na tofauti ya kimisingi ya vyama, lakini mambo ambayo wataleta ambayo haisaidii wananchi wa Kenya, sisi kama watu wa opposition itabidi tuyakatae.
Milengo ya kisiasa tumechaguliwa na milengo yote miwili, na nikiwa mbunge wa Starehe, mimi ni mbunge wa watu wa Azimio, watu wa Kenya Kwanza, hadi waliokuwa kupiga kura, watu wote, hata watoto wote, mimi ni mbunge wa kwao. Kwa hivyo mimi ile miswada ambayo nitaenda kuangazia pale bunge si miswada ambayo italeta migawanyiko. Tunaenda kuangalia ile miswada ambayo itasaidia na itanufaisha watu wa Starehe.
Viongozi kutoka mirengo yote wamekumbatia serikali mpya, huku umoja wa wabunge ukipewa kipaumbele kwa manufaa ya Mkenya ukitajwa kama muhimu kwa madhumuni ya kuendeleza taifa.
Ikifika ni mambo ambayo inainua hali ya maisha ya Wakenya, kama assembly tunafaa kushikana mkono kuangalia serikali kuu isiende kutenda mambo ambayo itafinyilia watu yetu. Kwa hivyo langu ni kusema ya kwamba katika hali ya utendaji kazi katika assemblies, mi najua ya kwamba the National Assembly, vile nimewaona hata wana Azimio, vile tumekuwa tukiendelea bila uhasama, hata hiyo uchaguzi ambao tumefanya, hata katika mambo ambayo tunaendelea naye hapa, mi najua ya kwamba tutakuwa na hali ya kuelewana na hali ya kukua kitu kimoja wakati tunafanya oversight kwa executive.
Kwanza kabisa, kwa kwanza tu ni kukubali matokeo za Supreme Court ambayo zilihakikisha kuwa tuna rais mpya na rais ni William Samoei Ruto, kumaanisha serikali iko upande wa UDA na si upande wa Azimio. Lakini sasa hakuna UDA au Azimio hapa bungeni. Hapa sasa ni kufanyia wananchi kila kitu ambao tuliwaahidi, na kwa kuhakikisha kuwa tumepita miswada ambazo zinasaidia wananchi.
Haya yote yanajiri wakati bunge la kitaifa limepata uongozi wa vijana, baadhi yao wakionekana kama kielelezo bora kwa vijana na pia kuonekana kama wawakilishi wa vijana katika siasa za kitaifa, baadhi yao wakionyesha ari ya kuwakilisha matakwa ya vijana katika ngazi za juu serikalini.
Ukiangalia watu wana imani sana, ulimwengu mzima watu wana imani sana na uongozi wa vijana. Kwa mfano nitakupa mfano wa nchi inaitwa Finland. Uongozi wa Finland kuanzia rais ana miaka 32 na ni msichana, ni rais wa kike ambaye naye ametengeneza cabinet yake ambayo is a very young cabinet.
Kuna watu hadi miaka 23 wako hapa na vijana wamewakilishwa kwa njia kubwa sana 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 hapa. Sasa ni kuhakikisha kuwa wana au vijana wenye tuko hapa, kwanza ni kushikana kama wabunge vijana ambao tunaelewa shida za vijana na kuhakikisha kuwa tunawakilisha vilivyo.
Na mimi kama mbunge wa Starehe ambako tuna idadi kubwa sana, asilimia 65 ni ya vijana ambao wako chini ya miaka 40, ambao pia wametoka kule manyumbani kwao, wamekuja Nairobi, wamekuja kuwa na amani sana, wakiwa na imani kuwa wataweza kufanya kazi zao na zitaweza kuwanufaisha maisha yao na waweza kubadilisha pia maisha yao ya kule vijijini. Kuna vijana pia wanamaliza shule wanakuja wanaanza kutafuta employment opportunities hapa Starehe.
Ni wazi kuwa siasa zimetamatika na siasa za utendakazi zimebisha hodi.
Azimio langu ni kwamba kila ward itapata shule ya kusomesha shahada ya diploma. Na kwa hivyo tumeanzisha Sekuru, tumejenga shule ya Ya kusomesha madaktari, yani ile inaitwa KMTC. Sasa hii KUSO tunaendelea kujenga Kewi. Kewi tuliweka pesa kidogo.
Mimi kama mbunge wa Kangema najua hali ya infrastructure ama barabara na maji na tena hali ya stima imekuwa shida sana kwa wakaaji wa Kangema. Na hiyo ndio jukumu ambao wanakaaji ya Kangema wameniambia nianze naye kwa haraka zaidi, na tayari hata nimeanza. Nimefuata barabara ya Rwathia inaendelea na barabara za Mau Mau ambazo bado hazijaendelea nafuata.
Jinsi gani tunaweza pitisha mamiswada ambazo zitahakikisha kuwa nafasi za kazi zinapatikana kwa wingi kwa vijana.
Tunafaa tuketi chini kama viongozi, tuko na jukumu ya kusaidia wananchi wetu. Miaka 5 kama hatujafanya kazi, wataangalia dini, wataangalia ukabila, ni kwenda nyumbani walete uongozi mwingine.
Kiapo cha viongozi kinawapa jukumu la kuwatendea haki wapiga kura ambao wanahitaji kuwakilishwa kwa haki na usawa. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.